Bwana Friji Bovu, miaka mitatu hapa Simba amekuja, ametoka sare. Leo hii kaondoka na alama tatu na ushindi na mabao matatu na clean sheet juu. Hebu niambie tofauti gani ambayo umeiona kwa Simba ya Fadlu Davids na vijana wake na Simba za misimu miwili mitatu iliyopita?
Katika swali ambalo jana alimuuliza Fadlu Davids ni kwamba timu nyingi, wewe uliuliza swali kwamba timu nyingi zikiwa zinacheza low block, kwa maana zinapaki basi, timu nyingi zinashindwa sana kufungua na kupata matokeo, na iko wazi Yanga walijaribu dhidi ya MC Alger walishindwa, sijui unanielewa. Walijaribu dhidi ya JKT Tanzania walishindwa, lakini Fadlu Davids akakwambia miongoni mwa timu ambazo pia zilicheza low block kwa maana zilipaki basi ni pamoja na Yanga pia walipaki basi, sijui unaelewa. Aliongea kwa ujasiri, nikasema Fadlu sasa kuna watu wanamng'ata sikio, sio Fadlu yule ambaye mimi nimemzoea kumsikia. Yaani leo amewagusa Yanga tena kwamba Yanga nayo pia washawahi kucheza low block.
Na watu walimshambulia kweli mtandaoni.
Mimi nilipenda Fadlu alivyoongea, aache unyonge. Unajua Fadlu ndo kocha ambaye anaongea mpira, pure football. Yaani kaa pale anaongea tactics, techniques, yani anaongea tu vitu vigumu vigumu. Sio unaelewa eh? Yes, lakini this time na Fadlu hajawahi kupenda sifa. Kwa jana amejaribu kuwashtua kidogo kwamba mimi naweza pia hizi mambo. Mkitaka niongee naweza nikaongea. Yanga pia na nyewe mliweka low block. Watu wakapoteana pale. Sasa ukitaka kujua aliweza pia dhidi ya JKT Tanzania. Waliweka basi wakapapatu papatu, Simba akatafuta penalti akapata. Dodoma Jiji pia na wao walikaa huko nyuma akawa wanatafuta tu sare wapate hela, penalti ikatokea ikawekwa hapo. Unaelewa eh? CS Constantine alienda kwa Mkapa na wao akaweka basi. Leonel Ateba anatoka pale anapiga, Kibu anaweka, baadaye ilikuwa ni Mpanzu ndo alimpa Kibu pasi. Baadaye Ateba anaweka goli. Sijui unaelewa. Anajua namna gani ya kuchezesha. Muda wote anakukamia pale juu. Yaani anakufanyia high pressing, quick reaction, na anasema kuna kitu alikizungumza jana kama ulielewa kwamba kuna timu nyingi zinataka
Press kutufanyia press.
kutufanyia pressing lakini hawawezi.
Zikishindwa
Zikishindwa zinarudi zote nyuma. Lakini wao wanajua namna gani wata unlock, kwa maana wale mawinga wao watajua namna, na aliyokuja sasa hivi kuwabadilisha Simba ni huyu Elie Mpanzu Kibisawala. Anajua namna gani ana unlock. Pale ambapo timu inakuwa haina mpira, Elie Mpanzu utampenda tena anachukua mipira, atarudisha mbele kwenye field of play. Kwa hiyo utaona wazi kwamba wana aina ya watu wengi sana ambao wanaweza ka unlock. Mtu kama Shomari Kapombe, Zimbwe, lakini pia Ladack Chasambi amefanikiwa. Sasa Namungo leo akafunga booster. Ufungaji wa booster wa kishamba. Huwezi ukafunga booster alafu unacheza na mwamuzi. Yaani unaleta fujo kwa funga booster. Wewe umeamua kufunga booster, funga. Mwamuzi tena akusaidie kufunga booster. Yaani wamefunga booster Mkombozi.
na nyenye.
Defensive midfielder yeye na Nyenye. Kwanza wao wameanza kufunga ukuta lao pale kwenye katika eneo la kiungo mkabaji pale. Nyenye pamoja na Mkombozi. Alafu chini Nyoni amefunga booster na Amoa. Daniel Amoa. Kule Kibailo huku Mlingo. Alafu hao wote wamejaribu kufunga afu wakarudi chini tena wale kina Najim wako huku chini, Najim Musa. Wao wote wametengeneza ukuta wa Babeli, ukuta wa Berlin ambao ni mgumu sana kutikisika. Simba wakaanza kuwatongoza, wakaanza kuwatongoza, wakaanza kuwatongoza, wanaanza kuwa emphasize, wakaanza kuwabembeleza, wakajaa kwenye mfumo. Yule mmoja akapiga mtu kofi, yule mwingine akasababisha penalti, yule mwingine penalti, yule mwingine penalti, akamaliza mchezo. Huyo ndo Fadlu Davids anatumia mfumo unaitwa Ora. Ora kwa maana
Maana yake ni? Maana yake ni? Au ni kifupi cha maneno au?
Ora. Yes, Ora kuna dawa moja inaitwa Oro ambayo ile ukiwa na shida ya tumbo unapiga ile Oro ili uongeze nini mwilini, energy, nishati. Sasa huyu anatumia Ora. Ora kwa maana Orlando Pirates plus Raja Casablanca. Huyu ni kocha ambaye alipita kwa makocha wakuu wa Raja Casablanca kama akiwa kocha msaidizi.
Alikuwa anasaidiana na Bekneba
Yes. Lakini akiwa Orlando Pirates alikuwa kama kocha msaidizi pia. So yes, wewe jamaa uko vizuri, unajua majina ya watu.
kwa Mandiland Seekers. Walikuja hapa kucheza na Simba kwenye shirikisho mwaka 2021.
Kabisa. Sasa ana apply Orlando Pirates alafu anachagiza kidogo na Raja Casablanca. Wanafanya ile high pressing, tight marking, quick reaction. Wachezaji wanakuwa wako active, aggressive. Ndio dakika 15 Orlando anataka kupasua dakika 15 za kwanza. Raja dakika 15 wafanyie high pressing kila wakati. Kwa hiyo mwamba anajua namna gani ataku unlock, atakupiga. So kwangu Fadlu amebadilisha Simba sana. Achana Simba misimu mitatu minne ambayo anakuja kustago hapa. Na huyu huyu Mgunda msimu uliopita alishindwa kuwapasua Namungo, ilikuwa hoyae. Wanaongoza goli 2-1. Kennedy Juma anajitundika kwenye milima ya Tosamaganga. Kennedy Juma anaambiwa baba, shughuli yako imeisha, nenda kalime alizeti. Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni Mgunda huyu huyu alishindwa ku unlock hawa Namungo. Unaelewa? Kwa hiyo yeye anajua Fadlu Davids yuko vizuri, technician master, lakini kwangu mimi namuita PhD Kocha mwenye PhD zake, anajua namna gani atatumia wachezaji. Alifanya sababu, akatoa watu, akamtoa Ateba, akamweka Mkwala. Ateba akakosa magoli,
Na ukiangalia pale kwenye sabu zake ni kama wachezaji pia wanaenjoy ile rotation. Umeona Shomari Kapombe ametoka anacheka kabisa.
anacheka, amefanya kazi yake. Anaingia nani kule kulia?
Aliingia Duchu.
David Kameta Duchu anatamani kwenda lakini hivyo Duchu naye mashine sana. Haya, unakuja kuona anaingia Valentino Oma, Zimbwe anatoka anafurahi. Lakini sababu ya Zimbwe wewe niambie, miaka mitatu minne ulishawahi kuipata wapi?
Akitoka Zimbwe kelele zinaanza.
Shughuli inaanzia hapo. Kapombe sasa hivi akitoka watu hawana shida. Angalia pale kati, Karaboa ameachwa huko Dar es Salaam. Hayupo leo Karaboa hapa. Mavambo huko zake anapiga tu mazoezi, hata hamna kitu anafanya. Okay, Jefa ndo hajawahi kucheza kabisa. Kwa hiyo utaona wazi kwamba Fadlu Davids ni technician. Technician, mtu anajua namna gani anacheza na mifumo, technician master anaelewa. Kwa kwangu mimi hii Simba ina ishara zote za ubingwa brother. Wakati anajenga timu anakuambia na asilimia 45, yani hii timu imeshakamilika kwamba wanaweza wakaenda kumtikisa yoyote, kwa sababu wanafunga magoli kiuhalali, wanashinda mechi zao kiuhalali na wala hawana yani hawana story nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba wao ni wao tu wataamua wachukue ubingwa au waachie rahani, kwa sababu mpaka sasa hivi katika timu zote ambazo Simba wameshindwa kuondoka na ushindi, wamegawa point, wamegawa dhidi ya Yanga, wamejifunga wao wenyewe, sio unaelewa eh? Wamegawa dhidi ya Coastal Union, yule mwamba Kamara alisogea naye anakuwa kama central defender, Ernest Malonga wa Coastal Union akarusha mshale, unaelewa. Wanaenda dhidi ya Fountain Gate, Chasambi maskini ya Mungu amempress akajiweka. Kwa hiyo utaona katika zile points ambazo Simba alikuwa anapaswa kuzichukua zote alikuwa amegawa. Kwa kama ataenda serious na atacheza mechi zao akaamua kukomaa asigawe point tena kama ambavyo wanafanya, Simba bingwa.
Friji Bovu, shukrani sana.
Umemwona rafiki yako?
Usiku mwema. Usiku mwema.
Asante sana. Nitakosa maisha mjini, sijui nini. Lakini huyu mwamba tu ukitema mate pale pale amefika. Umempiga mtu kiatu kafika. Penati penati kweli penati. As long as ni penati kweli anaweka pale penati. Kayombo, mwamba mmoja anaitwa Kayombo. Unakumbuka eh? Mechi ya Tabora na Simba. Alikuwa nani jamaa? Si Kayombo yule? Mwamuzi alikuwa Kayombo. Kayombo Simba alipata mkwaju wa penati. Elie Mpanzu kibisa wala. Baadaye Shomari Kapombe at the same time anaingia kwenye box anapasuka pale. Alipaswa kupewa penati nyingine lakini mwamuzi alikataa. Alipeta kwa sababu gani? Tayari alishatoa penati moja. Huyu Japhet Smart inatokea tukio la penati ya kwanza anatoa, tukio la penati ya pili as long as ni penati anaweka, tukio la penati ya tatu anaweka. Ni wao tu Simba watakosa kufunga wanafunga. Penati tatu mbili zinaenda kambani. Jean Charles Ahoua yeye ndo penalty wa Simba anamaliza kazi. So to me matukio yote ya Simba matukio yote ya mechi Japhet Smart alikuwa yuko very clear na vitu viko wazi. Na mimi nasema, narudia tena kusema, kama TFF wanatazama hii clip sasa hivi, huyu ndo mwamuzi ambaye anapaswa kupewa thamani kubwa kwenye ligi kuu kwa sasa. Achana na waamuzi wote ambao tuna majina yao. Waamuzi wanajirudia sana. Utasikia Kayoko, utasikia sijui Arajiga, utasikia sijui huyu Elisasi, utasikia Mkono pembeni, utasikia sijui kuna Kayombo sasa hivi, utasikia sijui kuna Abeli. Huyu mwamuzi hapaswi kuchezesha mechi za mikoani. Huyu mwamuzi ni zaidi ya VAR. Yaani VAR yenyewe inazidiwa. Yaani VAR mpaka watu wakakae pale watu wanne watano waanze kukagua. Sijui nini, sijui nini, tutoe tusitoe. Huyu muuni anaona, Smart anaona pale pale, boop, on the spot anaweka. Kwa hiyo huyu mwamuzi anapaswa kupewa mechi za Dar es Salaam kuanzia leo. Lakini pia huyu mwamuzi anapaswa kupewa dabi. Anapaswa kupewa mechi ya Simba na Azam FC. Anapaswa kupewa mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Alafu uone matukio kama yale akina Kibu Dennis anatokea sasa. Kibu anakanyagwa kwenye penalty box uone. Pale Smart boy anakuambia weka pale.
Mtu kavuta
Mtu sijui kavutwa jezi pale, mtu katemewa mate pale. Sijui tukio la penalty Chama anapiga, anatakiwa apige direct, anatakiwa apige indirect, anapiga direct.
sasa Friji Bovu.
Pale hairuhusiwi. Mpira umetoka Kamara kwa nje kona. Hatakiwi mambo ya ovyo ovyo. Huyu ndo mwamuzi anayopaswa kupandishwa hadhi. Na sasa hivi AFCON inakuja 2027 namuona bwana Japhet Smart anaenda zake kwenye AFCON.
Bwana Friji Bovu, watu bila shaka watakuwa wamefahamu mengi sana kuhusiana na mchezo huu.
Hapo ni matukio.
Lakini hayo ni matukio ambayo ni kama mtu yalimpita sasa inabidi amsikilize Friji Bovu kwa uzuri zaidi ili aweze kufahamu, wakati huo akijiridhisha na picha za marejeo, kwa maana mechi kishaisha, hakuna tena pressure ya matokeo. Mtu kama kuna tukio kuliona atazame mechi upya, kwa sababu anajua matokeo ni magoli kadhaa, tukio hili sikuliona nipitie. Sasa tuzungumzie ubora wa Jean Charles Ahoua. Magoli mawili leo, man of the match. Ametoa tuzo ngapi huyu jamaa?
Mpaka hivi sasa? Tuzo nyingi.
Kwa haraka haraka kwa hesabu zangu Jean Charles Ahoua mpaka sasa I think zilishafika 4, 5, I think ni tuzo ya 6 hii if I'm not mistaken. Mashabiki wa Simba nimewaona hapa wanaweza kawa na kumbukumbu nzuri, lakini Mwamba ametoa tuzo almost karibia tuzo 5 hadi 6 na ana deserve kufanya hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua unajua ana goli ngapi?
10 anaongoza.
Ana goli 10. Kwani Clement Mzize ana 10?
Wamefungana.
Wamefungana, lakini issue ni kwamba aliyefunga magoli kama striker ni Clement Mzize, lakini huyu amefunga magoli kama playmaker, mchezesha timu. Kafunga kama playmaker, mchezesha timu sana kubwa.
Kuna tofauti hapo.
Striker kazi yake si analishwa. Sasa huyu alishwi, yeye anafunga. Analisha afu yeye ndo anafunga. Penalti zote ndo anapewa anapeleka. So kwangu mimi Simba ni kipaji.
Na kufunga penalti ni kipaji.
Sasa okay, kwa miaka hivi karibuni na declare tena hapa. Kwa miaka hivi karibuni kwangu mimi niseme kwa miaka misimu 3 hadi 4 iliyopita, ukimwacha John Raphael Bocco na Erasto Edward Nyoni ambao wao ndo walikuwa specialist wa kupiga mikwaju ya penalti hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa sasa amezaliwa mtoto Jean Charles Ahoua ambaye yeye mpaka sasa ni ndio penalty taker namba 1 ambaye anaongoza kwenye ligi yetu. Hajakosa penalti hata moja, na ukimpa unajua inapelekwa kwenye mikono salama. So to me hakuna mpiga penalti ambaye ataweza kufikia ubora wa Jean Charles Ahoua. Kwa sasa yeye ndo anavalishwa ile crown ya mpiga penalti bora kabisa kwenye ligi yetu, Jean Charles Ahoua msimu huu, na tayari amefunga goli 10. Anaendelea kuwaonyesha watu kwamba playmaker sio tu kutoa pasi, playmaker pia ni kufunga. Feitoto ana assist nyingi sana, lakini idadi ya magoli ni magoli machache. Kwa hiyo utaona wazi kwamba
Amehusika kwenye magoli 13 Fei.
Faisal. Kwa hiyo utaona wazi kama Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli 15, I think kama sio 15 16. Namna ambavyo anaweza kaenda kuwa MVP. Yale ambayo Chama aliwahi kuyafanya msimu 2018-19 akiwa Simba. Chama alikuwa na involves kwenye goli I think ilikuwa 23. Sio unaelewa? Alikuwa na assist pia za kutosha. Jean Charles Ahoua hivi anavyoweza kwenda, unaweza ukashangaa akapita ile rekodi na watu wakamsahau kabisa Chama. Na of course mabadiliko aliyofanya Chama, watu wa Simba washamuondoa sasa kwenye akili yao, kwa sababu Jean Charles Ahoua anakuofa assist, anakuofa magoli. Kwa hiyo alafu Chama mpaka sasa hivi hana mambo ambayo anayafanya pale Yanga Afrika, anapewa dakika 3, dakika 4, dharau anamfanyia. Kwa hiyo utaona wazi Simba wao waliacha watu wakiamini kwamba vijana wakitumwa wataenda kufanya kazi yao. Leo Jean Charles Ahoua ameondoka, ameingia Simba, Chama ameondoka, watu hawazungumzi about Chama, sio unaelewa? Leo ameondoka Saidoni Mazokiza, hakuna mtu anaongea tena. Wameingia watu toa kazi pale, wanatumwa wanafanya kazi zao. So kwangu mimi naona Simba ana mwendo mzuri sana. Jean Charles Ahoua one of the best, yuko katika form yake bora sana kwa sasa. Umeelewa vizuri? Kwani mzigo umekata? Mbona una wasiwasi?
E bwana, hizi ni ripoti kutokea Ruangwa mkoani Lindi hapa kusini mwa Tanzania, ambapo leo hii kulikuwa kuna mchezo kati ya Namungo FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini stori kubwa sio ushindi wa mabao 3 kwa Simba, stori kubwa ni mwamuzi Japhet Smart kutokea Katavi. Sasa nipo na Friji Bovu hapa, bila shaka ameutazama mchezo, naye atuambie kile ambacho amekigundua kwa mwamuzi, lakini pia matukio mengine ambayo watu wengi ni kama hawajayaona. Friji Bovu,
Bana fresh, mambo vipi?
Friji aligandishi.
Hata kidogo, hata kidogo. Na tuko Ruangwa Lindi. Leo ni siku ya pili, day 2 kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, wadau wa kandanda kuja kuwapa watu updates, lakini pia kuja kuhakikisha tunaendelea kudumisha na pia kusapoti juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani na watu wanapata ladha nzuri kabisa uchambuzi wa kwetu sisi wachambuzi vijana ambao tumenyooka namna hii kama rula, kama smart.
E bwana Friji Bovu, kwanza nikupongeze kwa kuwa hapa Ruangwa, na nimeona media hazikuwa nyingi sana hapa Ruangwa kwenye mchezo wa Namungo dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi Ruangwa tangu umekuja juzi, jana na leo?
Kilichonivutia cha kwanza ni ukarimu wa watu. Ukisema kweli hapa kuna Wamwera na Wamakonde. Kwa hiyo ni watu wakarimu sana na mapokezi yao pia ni makubwa sana. Unajua tunaweza tukawa tunajihisi sisi ni watu wa kawaida, Lakini unapotoka nje unakutana na watu tofauti tofauti, namna ambavyo watu wanakuadmire, mapokeo yao, watu wanafurahia Friji Bovu na kuona tu mitandaoni, na kuona Bwigane TV, na kuona Mfalme wa Soka, na kuona live. Sasa mara nyingi na kuona huko mitandaoni, lakini leo watu wananiona live na picha zimekuwa nyingi sana, selfie zimekuwa nyingi. Nimependa watu kutokea Tandahimba, watu kutokea Mtwara na Chingwea na maeneo tofauti tofauti wamepiga picha nyingi sana na mimi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba watu wanapenda kile ambacho nakifanya. Kitakachonisaidia mimi ni kuongeza juhudi tu ili kuhakikisha nafanya kile kilicho bora zaidi na watu waendelee kufurahia, kwa sababu naona watu wanapenda kile ambacho nakifanya.
Bwana tu, kabla hatujaangazia matokeo ambayo mnyama ameibuka na ushindi wa mabao 3-0, hebu tumjadili kidogo mwamuzi bwana Japhet Smart. Watu wengi huko mitandaoni wanasema kwamba Japhet Smart yuko smart.
Hata jina lake hawalijui. Bana, kwanza hata jina lake watu wengi hawalijui. Mwamba anaitwa Japhet Smart kutokea Katavi na ni mwamuzi ambaye amekuwa anapewa game nyingi sana za nje ya Dar es Salaam. Of course anapewa game nyingi sana za mikoani, na nafikiri kamati ya waamuzi na wao ndo wanapaswa zaidi kuangalia utaratibu wa kuhakikisha huyu mwamba anachezesha mechi kubwa za Dar es Salaam. Huwezi ukawa smart.
Kiwemo dabi.
Yes, huwezi ukawa smart namna hii kama Japhet Smart alafu ukapewa tu mechi za mikoani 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 mikoani, mechi ambazo hazina tension, mechi ambazo huyu ni zaidi ya VAR. Mwamuzi Japhet Smart ni zaidi ya VAR. Unajua VAR watu waga, unaona kabisa tukio limetokea, mtu amepigwa kiatu ndani ya box, alafu wanaenda pale kwenye VAR wanachungulia within dakika karibia 30 wanahangaika kuitafuta. Lakini huyu mwamba anaona tukio within a second, ameona na ametoa maamuzi within a second, sio sekunde 5, within 1 second ameona. Namna gani ubongo wake una sense. Huwezi ukaitwa smart kama huwezi ukawa na sense namna ile. Mwamba ana uwezo wa kusense, yani never sensories. Yani kwa maana ukikanyaga moto unajua ubongo ile ni moto, toa mguu. Yuko sekunde moja jamaa ameng'amua na matukio yake yote yako very very smart, very clear.
Sekunde moja tu
Alikuwa very aggressive na inaonyesha dhahiri kwamba ana deserve kupewa mechi kubwa, Simba Yanga, dabi ya Kariakoo. To me leo na declare interest, to me huyo ndo mwamuzi wangu bora.
mpaka hivi sasa.
Unajua mimi uzuri nimemshuhudia kwenye mechi kadhaa. Mechi ya Fountain Gate na Kagera Sugar. So, yes, pale Kaitaba Super na Nkurukumbi.
Pale Kaitaba.
Ile mechi uliitazama? Fountain anashinda goli 3 eh?
Alitoa na penalti. Walifungwa 3-0 Kagera.
Yes, na Kagera Sugar. Mwamba huyu alitoa penati 3. Alitoa penati ngapi pale?
Moja.
Alitoa penati 3.
Ilikuwa penalti moja ile.
Ni penati moja alitoa. Na katika penati aliyotoa, unaelewa, ilikuwa ni clear kabisa. Lakini mechi ya leo pia ametoa penati 2. Kwa maana katika mechi mbili Mwamba Darasha leo hii penati 3 amekosa moja.
Leo kulikuwa kuna penalti tatu leo. Penalti tatu. Wamefunga mbili, wamekosa moja.
Asante. Na ukiona utaona kwamba mwamuzi amehusika katika mechi mbili, ametoa penati. Ile ya Kagera Sugar dhidi ya Fountain na hii ya leo pia ya Simba dhidi ya nani? Dhidi ya Namungo ametoa pia penati. Penati 3, Simba amefunga 2, Ateba amekosa moja. Kwa kwangu mimi siwezi nikasema tu kwenye eneo la penati. Naweza nikamchambua huyu mwamba Japhet Smart kutumia dakika karibia 10 hadi 15 kwa sababu ya uelewa wake, football understanding yake, namna ambavyo yuko aggressive, namna ambavyo anaweza kucounter yale matukio, namna ambavyo anajua kucalculate yale matukio kwa haraka zaidi. To me ana deserve kuwa mwamuzi bora sana msimu huu Japhet Smart. Na hili jina lake watu hawalijui, hawajawahi kuliimba. Majina yana rotate kwamba utasikia Kayoko, utasikia sijui Arajiga, utasikia sijui Risasi, utasikia sijui Kayombo, sijui utasikia Mkono, utasikia sijui Abel mwenye mkuu, sijui nani, unanielewa? Lakini Japhet Smart my brother anachezesha vizuri, lakini ndio hivyo jina lake alipo kwenye kitabu. Matukio kadhaa ameyafanya leo kabla tujaenda kuuchambua mchezo wenyewe. Matukio ambayo ameweza kuya
Hebu tuzungumzie lile tukio la penati lile ambalo la Derrick Mukombozi ambaye alikuwa anacheza kama namba 6, alikuwa pamoja na
la ile ilikuwa ni kadi nyekundu hiyo. Hiyo si ni kadi nyekundu unazungumzia wewe?
kadi nyekundu ile.
Lakini hakusababisha penati Derrick Mukombozi. Hiyo ni tukio la nini? La kadi nyekundu. Tukio la kadi nyekundu mpaka sasa hivi.
Watu ni kama hawajaliona hivi.
Yes, mpaka sasa hivi watu bado hawajaliona. Sasa lile tukio ilikuwa ni mpira wa kona unapigwa.
Yeah, yes.
Mpira unarudishwa pale, alikuwepo Leonel Christian Ateba Mbida ambaye yeye alikuwa anawania. Pale alikuwepo Leonel Ateba pale pale kwenye box, alikuwa pia Jean Charles Ahoua, lakini pia wachezaji wengi wa Simba walikuwa katika eneo lile pale, Ladack Chasambi. Kilichotokea Derrick Mukombozi wakati Ateba anatana, anataka kugeuka kwa ajili ya kuwahi ule mpira, alimpiga kibao. Sasa
Mwamuzi alikiona.
Mwamuzi aliweza kusense haraka, aliona tukio. Uzuri wa mwamuzi alikuwa anaangalia matukio kwa karibu sana, na alikuwepo I think kama mita 2 kama sio 3.
Pale tukio
Yes, wakati tukio lilipotokea. Sasa sisi tumekaa jukwaa kuu kama uliona. Tulikaa nyuma ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Profesa Palamagamba
Yasema jina lake yote.
Palamagamba John Kabudi.
Umesema machache sana. Tulikuwa pale. Sasa mimi mwenyewe nikajiuliza, niliposti kwenye peji yangu pale immediately kwamba hii tukio inawezekana huyu mchezaji inawezekana kuna kauli ambayo alitoa kwa mwamuzi. Either lugha ambayo alitumia sio rafiki kwa mwamuzi, kama ambavyo ilitokea kwa Jude Bellingham wa Real Madrid. Yes. Sasa mimi haraka haraka nikasema sijaona tukio. Unajua ukiwa unaangalia uwanjani likikupita limepita, lakini waliokaa kwenye TV mpaka sasa hivi, mind you, wengi hawajaweza kungamua.
Likikupita
Mimi nitakwambia nimengamua kwa sababu gani. Mimi nilisema nawaza inawezekana mchezaji alimtusi mwamuzi, ametoa lugha chafu, mwamuzi akaenda akamwadhibu. Sawa sawa, kwa sababu alikuwa karibu katika eneo la tukio, lakini na mpira ulishaondoka katika eneo hilo, lakini Leonel Ateba hakuondoka haraka ile eneo.
na mpira ulishaondoka.
Mimi mara nyingi, kwa nini naitwa friji bovu? Kwa sababu mimi napenda kuangalia matukio yote. Mimi hata njiwa akikatiza juu, mimi waga naangalia, nasema tukio fulani limetokea. Bundi limeng'ang'ania sehemu fulani, najua bundi. Kipa amesogea, kipa yule pale kasogea, any time mambo yanaweza kutokea. Unaelewa eh? Huyu anaenda kukosa penalti, anakosa. Kama unakumbuka nilikaa pale juu na wewe, nikakwambia Ateba anaenda kufunga hii penalti.
Mimi nilikwambia anafunga.
Wewe ukasema anafunga, mbona anafunga sana? Mimi nikakwambia Ateba mimi namuona akiwa anacheza katika kupiga penalti.
Leo hii anakosa.
Sio kwamba leo hii tu Ateba anapewaga penalti ili ajazilizie magoli yake, lakini sio penalteka mzuri. Sio, unaelewa? Tangu alipokuwepo kule ngoja kwanza sina kuja.
Sasa tumalizie kwanza.
Kwa hiyo mimi najua kudetect, kunusa hatari. Na Ateba namna ambavyo anatembea alikuwa anaenda kumpa kabisa. Unaona, amempiga penalti amempa. Lakini Ahoua ndio penalteka wa Simba ambaye yuko vizuri sana, anafanya vizuri. Sasa kwenye tukio lile, tukio nilimuona Ateba hajaondoka.
Hajaondoka.
Tukio lilipotokea Ateba aliganda pale. Kuganda kwake pale nilisense kwamba kuna shida imetokea. It's either ametukanwa mchezaji, labda Derrick Mukombozi kamtukana Ateba au kamtukana mwamuzi, mwamuzi akawa amesense. Lakini baadaye mara baada ya mechi kumalizika, waandishi wa habari tuna desturi yetu, tunafuata wachezaji, tunahoji, tunafuata makocha, tunahoji. One of the best player kwangu mimi naweza kusema ni mchezaji bora muda wote. Sijui unaelewa? Jacob Masawe ana misimu mingi sana kwenye ligi yetu. Jacob Masawe ana nidhamu ya hali ya juu, amecheza Mwadui, amecheza Stand United, Chama la Wana, kapita maeneo mengi sana. Masawe alimfuata mwamuzi as a captain kuhoji mwamuzi, hii kadi nyekundu ni ya nini? Kwanza akaenda kwa please, kwa sababu wachezaji wote walihamaki. Erasto Nyoni kakimbia. Kwanza Nyoni to me hopeless. Naweza akasema Nyoni leo pua kabisa. Professional player, mchezaji amecheza misimu mingi sana. Cheza Azam, cheza Simba kwa mafanikio makubwa. Yeye ndo alikuwa anaanzisha taharuki leo, anamfuata mwamuzi kila wakati. Na alikuwa tayari ana kadi ya njano of course. Lakini Erasto Nyoni anaenda kumhadaa mwamuzi. Jacob Masawe anatoka mbali sana, anaenda na wazo. Please jamani, acheni, mtaleta mwacheni mwamuzi, anajua anachokifanya. Sasa Jacob Masawe tumemuuliza, wewe kama captain ulienda kuuliza, kuhoji hii kadi nyekundu shida ilikuwa nini? Masawe anatuambia mwamuzi alimjibu hivi kwamba Derrick Mukombozi amempiga Ateba kibao. Kampiga nani? Ateba kibao. Lakini ukiangalia Azam kila siku tunasema hapa, na mimi niko wazi, mimi ni friji bovu, Azam kuna shida kwenye angles za kamera zao. Yaani kuna haja ya kuongeza kamera zao ili tuweze kupata matukio kwa ukaribu sana. Wameangalia.
Yaani kama ni
Pasco Kabombe ndo alikuwa anatangaza hii mechi ya leo of course. Amejaribu kuangalia ile tukio kulizoom mara kwa mara, hajaona yeye mwenyewe
anasema kwamba kuna shida kidogo kwenye kuona ili tukio.
kwamba kuna shida kidogo kuona tukio kwa ukaribu, lakini kuna haja ya kufunga kamera nyingi. Why mechi za Simba na Yanga ndo kuna kuwa na kamera nyingi? Hizi mechi za mikoani zimekuwa na changamoto sana. Weka kamera zote watu waone tukio kwa ukaribu. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mchezaji amemfuata mwamuzi,
Na mwamuzi amesema
Jacob Masawe amemfuata mwamuzi, mwamuzi amemwambia Ateba alipigwa kofi, na sisi tulikuwa na sense kwa sababu Ateba alikuwa aondoki katika eneo lile. Kwa hiyo issue iliyotokea ni kwamba Jacob Masawe is a captain amejibiwa na mwamuzi kwamba Derrick Mukombozi alimchapa kofi nani? Ateba. Kwa hiyo issue imeishia hapo na akastahili kuwa red card, akatembea zake.
hiyo Sawa, hilo la kadi nyekundu bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu kwamba ni kitu gani kilichotokea. Ni kwamba mwamuzi aliona kwamba Derrick Mukombozi ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo leo hii alimchapa kibao Ateba, ikamsababishia kulambwa kadi nyekundu katika mchezo huu. Lakini Friji Bovu, turudi tena kwenye matukio ya penati. Penati mbili kasababisha Shomari Kapombe. Kapombe mechi iliyopita alitoa assist mbili, leo kasababisha penati mbili, nyingine kasababisha Mpanzu. Watu wamepata penati tatu leo. Mjadala umekuwa mkubwa. Shida sio kupata penati tatu, matukio yenyewe ya penati watu wanahoji. Hebu tuambie.
Swali zuri sana. Yaani kama umekula korosho kaongezee. Korosho na nini? Na Simba leo wamepiga pasi korosho na Bibo.
Magoli mabibi,
Magoli mabibo, pasi korosho.
pasi korosho.
Kwa hiyo ukisikia pasi korosho magoli Bibo ndo Simba. Sasa matukio ya Simba namna ambavyo alikuwa Shomari Kapombe aliingia kwenye box la Namungo, alikuwa anataka kufanya turn ili apige pasi. Erasto Edward Nyoni, poor marking yake ndio iliyopelekea. Alikuwa anaona kabisa Shomari Kapombe anaenda kuface kumchungulia nani? Jonathan Nahimana. Kama hata muona Jonathan Nahimana basi anaweza akapiga pasi. Unaelewa? Na amehusika kwenye goli mbili kama unavyosema. Mechi iliyopita alitoa assist mbili.
Alitoa assist leo penati
Leo penalty mbili. What a player. Yaani mchezaji zote zimezama goli, ni mchezaji mkubwa ambaye haimbwi, ni kwa sababu tu watu wamezoea kumuona.
na zote zimezaa magoli.
Lakini to me katika maisha yangu ya soka tangu nimeanza kufuatilia mpira, hakuna fullback ya kulia ya mpira nchi hii ambaye itasogelea hata theluthi ya ubora wa Shomari Kapombe. Wamekuja watu kibao, kina Zana Coulibaly, sijui kina nani, Shabani Juma, Shabani huyu wa Yanga Afrika.
Shaban Juma
Hakuna, yani kusanya yao kwasi. Yao Kouassi Otola amekuja mechi ya kwanza tu, watu wakaanza kumfanisha na Shomari Kapombe, lakini brother, Shomari Kapombe one of the best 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 kweli kweli.
halinganishwi.
Halinganishwi na mtu yoyote.
Sasa tuzungumzie hizi penati ya kwanza hii.
Tukio lilivyokuwa, penalti ya kwanza, Shomari Kapombe anaingia kwenye box, Erasto Edward Nyoni anambembeleza. Anambembeleza, yani ili mwamuzi asione, sio unaelewa eh? Akamgeuza, akamvuta ule mkono, akamshusha chini. Na uzuri sasa ukirudi kwenye marejeo ya picha na video, watu wengi wanaona very very clear. Sasa wakati anafanya yale matukio, mwamuzi Japhet Smart, Smart boy kutoka Katavi alikuwa pale karibu, distance ya mita 3 kama sio 4. Akaona ile tukio, akapuliza pia pia pia. Tena hata hajaangalia kwamba linesman anasemaje. Yeye akafanya maamuzi yake ya kismart, weka mpira pale, inapigwa penalti na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo penalti ya kwanza it was clear penalty. Shomari Kapombe alivutwa na Erasto Edward Nyoni mkono na akapelekwa chini. Sasa Smart alivyokuwa smart, kwanza akaona hawa Namungo akiwaonyesha kadi nyekundu kama vile watapasuka goli 7 sijui 8. Bana Smart alideserve kumpatia Erasto Edward Nyoni kadi ya pili ya njano.
Kadi ya kwenye tukio lile.
Yes. Kwa sababu kama amesababisha penalti akasamehewa, na ile penalti amemvuta mchezaji kwenye eneo la penalty area, hautakiwi kumdistract mchezaji akiwa anaenda kufanya tukio lolote. Kampindua, kamvuta, kamdondosha chini. Alipaswa kupewa kadi ya pili ya njano. Na pale tungesikia Erasto Nyoni pia ame sent off kwa red card. Kwa hiyo wachezaji wawili wangelambwa kadi nyekundu. Kwa hiyo pale alitumia uungwana wake smart boy, akaona bana, ngoja tu leo yuko kwenye uwanja wa Majaliwa aweze kuwanusuru.
Ngoja kwanza Friji Bovu. Kwa hiyo unasema hapo kwamba kilichotumika ni uungwana. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi
Kuna wakati mwamuzi mimi naweza nikamuunga tu mkono, unajua, kwa sababu kweli matukio ni mengi leo yametokea. Hajataka kubalance mambo, lakini pale akaona wamepata penalti Simba, wacha tukio la penalti litokee.
kwamba asipige ile double punishment?
Yes, akiwapa double punishment, akaona kabisa kwamba kikanuni na kisheria inapaswa kuwa penalti, lakini kwa sababu tayari ameshapa penalti, acha Simba apate penalti, mambo mengine yaendelee.
Ameshawapa
Lakini to me Erasto Nyoni deserve, na leo ndo alikuwa na wahara sana, alikuwa na muhara sana mwamuzi. Katika wachezaji ambao hawakupaswa kumaliza dakika leo zote ni Erasto Edward Nyoni. Sasa penalti ya kwanza Shomari Kapombe, it was clear like that. Na kilichotokea penalti ya pili, Elie Mpanzu Kibisa wala amehusika kwenye penalti mbili sasa kwenye ligi kuu. Ya kwake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Tabora United, pale Al Hassan Mwinyi. Wakasema oh, ameguswa kidogo sijui nini, penalti clear. Leo Elie Mpanzu hakuwa kwenye his form. Anafanya runs moja hatari sana, anaingia kwenye box, anapinduliwa pale. Mwamuzi anasema pie, weka pale. Mpira unawekwa pale, inapigwa penalti. Lionel Christian Ateba anaokoa Jonathan Nahimana. Jonathan Nahimana, nilikuwa nakwambia wakati Leonel Ateba anaenda kupiga ile penalti, nikasema Nahimana ninavyomfahamu Anaweza akamsoma Ateba vizuri. Na Fabrice Ngoma alimfuata Leonel Ateba akamwambia bwana piga, sijui alimwambia sijui piga chini, sijui alimwambia piga wapi, sijui piga wapi kushoto. I don't know, lakini Ateba kadri anavyoenda mimi nilikuwa na mashaka na Ateba akapoteza.
Mimi nilikwambia anafunga.
Wewe ulisema anafunga, mimi nikasema hafungi penalti. Na kweli hajafunga. Penalti ya tatu ilikuwa clear pia. Penalti ya tatu ni Shomari Kapombe inapigwa 1-2. Oya, na haya matukio anayafanya sana. Kama wachezaji wa timu zingine hawatakuwa wanakaa na kufanya homework ya kuendelea kukaa kwenye vitabu kumwangalia Shomari Kapombe anavyocheza, wataendelea kuteseka sana. Kwa nini watateseka? Kwa sababu Shomari Kapombe this time around anacheza kama Bukayo Saka. Yaani yeye ni fullback ya mpira lakini anacheza kama Bukayo Saka, kwa maana anacheza kama wingback, kwamba anapanda na kushuka, ana overlap, lakini pia ana accelerate. Aendelee kupumzika mzee wetu Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha anakuambia ana acceleration, anapiga, ana overlap, anapanda na kushuka, sijui unanielewa yale maneno aliyokuwa anayozungumza vizuri. Sasa Shomari Kapombe anacheza kama Bukayo Saka.
Yes.
Anapanda na kushuka, anapanda. Ile akapiga 1-2 akaiomba. Anajaa pale.
Aliuiba mpira ule.
Yes. Yeye ndo aliuiba. Yaani
Jamaa anataka kucontrol, yeye akagusa na kifua, tuondoke.
kama Ulaya. Twende, watu wakampindua, mwamuzi anafunika. Sasa leo huyu mwamuzi anapaswa kupewa heshima, maua yake anapaswa kupewa ni kwa sababu yuko very aggressive, yuko active katika matukio yote, hasinzii uwanjani. Kuna waamuzi wengi huwa wana double standard vitu kwamba okay, ile pale nilimpa penalty ya kwanza, nikimpa tena msala, watu watazungumza. Jafet, anaitwa Jafet.
Nyanyua kichwa. Japhet Smart. Yuko smart. Nakuja. E bwana, ni ripoti za kutokea Ruangwa Lindi. Ni